Takriban watu 100 wamekamatwa eneo la Garsen, kaunti ya Tana River, walipokuwa wakisafirishwa kwa minajili ya kuandikisha kura zao katika kaunti ya Garissa.
Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, wamekiri ni makali ya maisha ndiyo yanayowasukuma hadi kuwafikisha ukingoni.
Saa 12 asubuhi maafisa wa polisi walikuwa wameweka vizuizi katika eneo la Garsen baada ya kupata fununu kuwa kuna shughuli haramu za kuwasafirisha watu kwenda kujisajili kama wapiga kura katika kaunti nyingine. Na hapa vijana 100 waliokuwa wakisafirishwa kutoka kaunti ya Kilifi hadi Garissa walinaswa.
Matatizo kama haya si Kilifi peke yake, hapa Tana River pia tumeathirika. Jana kulikuwa na basi mbili ambazo kuwa zimetoka Kilifi zikaleta wapigaji kura kutoka Kilifi kukata kura Ijara, na mimi leo nikapata habari tena hii basi imepita pale kwangu ikaenda mpaka Ijara ikapeleka hawa wote mnaona hawa ni watu wa Kilifi.
Hata hivyo, vijana wahusika wanadai kutokana na hali ngumu ya maisha hawana budi kutumika kwa njia hizi, mradi tu mkono uende kinywani.
Ukifuatwa na mwanasiasa, "Oi, kuna pesa kidogo hapa, nataka kura yako." Ile pesa utaichukua. Shida zetu ndio hazitaisha, lakini ni pesa ya kuhongana. Sasa hawa wanasiasa ambao wanafanya hivi, mimi siwasupport hata kidogo, lakini hali ya maisha inalazimisha wananchi ambao ni Wakenya sisi tupelekwe kama upepo. Umeelewa? Watu tumetoka Kilifi tunakuja kupiga kura, hatuna kitu.
Kwa mujibu wa sheria ya makosa uchaguzi, mtu atakuwa na kosa la kutoa hongo iwapo moja kwa moja au kupitia mwingine kwa niaba yake atatoa au kuahidi pesa zozote au kitu chochote cha thamani ili kumshawishi mchaguaji au mpiga kura, na atastahili kifungo kisichozidi miaka 5.
Haijaanza leo. Juzi pia tulipata gari ingine hapa eneo la Gamba hapo, na leo hii gari pia imekuja.
Na huku shughuli za usajili wa wapiga kura wapya zikitarajiwa kufikia kikomo Jumanne wiki ijayo, tume hiyo inadai bado haijafikia idadi ya milioni 6 iliyolengwa.
Kenyans have a tendency of waiting for the last minute and, of course, ask the government or IEBC to extend the voter registration period. This time round, I don't think it's going to be possible. It's not going to be possible because we already are already constrained. We don't have enough money for us to even give IEBC.
We are urging the IEBC to consider extension of this voter registration period for one simple reason. That a lot of our people are based in urban centers like Nairobi. But when they started and opened registration, the curfew was on.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.